Karibu sana kwenye updating za michezo na burudani kimataifa. Kiungo wa zamani wa Uingereza George Eastham, mchezaji wa kikosi cha nchi hiyo kilichoshinda kombe la dunia mwaka 1966, amefariki akiwa na umri wa miaka 88. Sasa taarifa zinatuambia gwiji wa Stoke City George Eastham afariki dunia. Stoke City ilitangaza kifo cha Eastham mwishoni mwa Ijumaa ikisema imehuzunishwa sana kupoteza gwiji wa klabu. Haijabainisha sababu ya kifo, lakini Eastham alicheza Newcastle United, Arsenal na Stoke City katika ligi kuu ya Uingereza akicheza mechi 19 za kimataifa. Akijulikana kwa mguu wake mbaya wa kushoto na ubunifu pia, Eastham alikuwa gwiji wa Stoke akijulikana sana baada ya kuifunga bao la ushindi katika fainali ya kombe la ligi ya mwaka 1972, kombe lao la kwanza kuu, katika ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Chelsea. Alicheza mechi 194 za ligi akiwa na Stoke kwa msimu minane na akaendelea kusimamia klabu hiyo kati ya 1977 hadi 78. Mkataba wa Eastham na Newcastle ulipomalizika mwaka 1956, aligoma kwa muda kwa miezi minane ili kuweza kulazimisha klabu kumruhusu kujiunga na Arsenal. Lakini Eastham alipeleka kesi yake dhidi ya mfumo huo katika mahakama kuu na kusababisha mageuzi makubwa katika soko la uhamisho la Uingereza na kuanzishwa kama mahakama ya kushughulikia mizozo. Asante. Na jina Ali Swale mchana. Bye bye.